Tawala nafsi yangu Bwana, ponya moyo wangu pekee Bwana, ponya maisha yangu ponya mawazo yangu Baba, kwa sababu wewe ni Mungu.
Unaweza, unaweza Jehova, unaweza kutenda Baba,
Nielekeze njiani Bwana, enda pamoja nami, my Father, bali nimetembea peke yangu Baba, ukanisamehe Jehova, bali nimekosea Jehova, Baba, mwanadamu Bwana, Ebeneza ukanisamehe, bali nimenena, bali nikaenda kinyume jemedari, Baba yangu ukanisamehe, bali nimefanya uamuzi nikaenda kinyume, my Father, na mapenzi yako jemedari, wokozi wangu kwa sababu wewe ni Baba yangu ukapate ukapate kuniokoa, bali nimenena Baba,
makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kutenda Baba, Baba makubwa, Baba zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya,
adui akapate nyamaza,
unaweza kutenda
mtakatifu wake wa amani ukapate kuniokoa kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni Jehova. Naniambia kana kwamba Yesu nitakapopita Mfalme, nitakapopita Mwokozi wangu, utanisikia Jehova Baba, na utanisikia Bwana,
Unaweza, Hatuimbi, unaweza, hatuimbi. Unaweza kutenda Baba, Baba, makubwa zaidi ya mwisho.
na hofu yako na Bwana Baba, Baba,
Imba tena.
kwa matendo yako Baba,
Unaweza, anaweza kufanya, anaweza kufanya.
kwa Baba,
Baba, Baba,
Baba,
imba tena.
na ukanisamehe
Unaweza, Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo.
tena na ukanitakasa na ukaniongoze Mungu wangu, kwa sababu Baba, bila wewe
Unaweza, Yesu unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo.
hakuna
Unaweza, Unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo.
Simama kwa miguu zako.
Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Inua mikono zako mbele zake Bwana, funika macho yako. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Wachana na wewe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakutukuza mfalme wa amani. Maana tumetambua kwamba ni wewe peke yako Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Rafa, El Shaddai, Ebeneza, ewe Emanueli, Mungu uliye pamoja nasi daima, ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawezayo hata kuyaomba. Ndiposa Paulo akasema kwa Waefeso 3:20, na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko hata yaombayo. Bwana wa majeshi, tuliomba na ukatenda mambo beyond our expectations. Na hata leo tena tunaomba na tunaamini ya kwamba Simba wa Yuda unaenda kutenda hata zaidi ya imani yetu, unaenda kutenda zaidi ya matarajio yetu, unaenda kutenda zaidi ya mtazamo yetu. Maana wewe ni Mungu ambaye Jehova haulinganishi jambo Jehova na chochote, hawezi fananishwa na chochote Jehova, hauna mwanzo na hauna mwisho. Wewe ndiye ule jana, leo na hata milele, haubadiliki wala utaibadilika. Na mambo unayatenda ni mambo ya ajabu ambayo inakumbukwa mpaka na vizazi. Uliyatendea Waisraeli Rabii, ime.
Kumbukwa mpaka na siku ya leo. Na ndiposa ukaambia Musa wakachinje ndama na wakapake damu kwa milango ya Waisraeli, na Waisraeli watakuwa wanaambia watoto wao vile ambavyo uliwaokoa na kuwakomboa. Ni nani kama wewe, Simba wa Yuda? Ndiposa tumeona siku ya leo kwa maandiko ya Zaburi chapter number 107 and verse number 18, walikuwa wamekataka namna ya chakula, wamekaribia mpaka malango ya mauti, lakini walipokulilia wewe Jehova, Bwana ulisikia kilio chao, na ukatuma neno lako Baba likapata kuwaokoa na likawatoa katika maangamizo yao. Ndiposa Bible ikasema, na wakamshukuru Bwana kwa fadhili zake na kwa maajabu yake kwa wanadamu. Hata pia na siku leo Jehova, tunakushukuru wewe kwa fadhili zako na kwa maajabu yako kwa maisha yetu, maana umbali tumefika si kwa nguvu wala kwa uweza, Baba, ni kwa neema, ni fadhili zako zimetusaidia, neema yako imetushikilia mpaka kusimama siku ya leo. Kuna wengi wamepigana na sisi, hata wengine hatuwajui, lakini Baba unawajua. Lakini nakushukuru mchana wa leo, maana mitego ya maadui yote ulitegua, maroho ilikuwa imesukuma tuangamize uliondoa, hiyo mapepo yote uliondoa, hizo laana zote umeondoa, hizo maajali umeziondoa, maana umetupenda upeo. Tuseme nini mchana wa leo, Simba wa Yuda, ila nikushukuru wewe Baba kwa fadhili zako na kwa maajabu yako kwetu sisi na watoto wetu. Umetendea mambo ya ajabu katika nyumba zetu Jehova, umetenda mambo ya ajabu katika maisha yetu ewe Rabi, umetenda mambo ya ajabu tunapoyatazama na kuyaona na hata kuyatafakari Jehova, haitiririki kamwe Rabi, ila nikutukuza wewe Simba wa Yuda uliyejawa na uwezo na hata mamlaka, maana maadui walikusanyika Baba kinyume na maisha yetu, na maandiko ya Isaya 54 ikasimama mstari wake 17 ya kwamba hakuna silaha itakayeundwa kinyume nasi itafanikiwa. Hayo yote Bwana umetimiza. Walipotuma maroho ya mizimu na hata mishale zao Baba, zote Baba ulizizima, ngome zao Baba ulilipua na ukaharibu. Tuseme nini basi mchana tu wa leo? Maana hata mawazo yao mabaya yote Bwana uliyakanusha. Waliposema laana, wewe ulisema tubarikiwe. Waliposema tukufe, wewe ulisema tuishi tena. Waliposema tutafanikiwa, wewe umesema tufanikiwe. Walipotamani tuomboleze katika nyumba zetu Jehova, wewe ulisema tutaomboleza, ndipo watoto wetu wako salama, wake na hata waume zetu wako wazima, na hata wazazi wetu wako salama, ndugu zetu na hata tata Baba wako salama, si kwa sababu ya nguvu zetu, ila kwa sababu ya rehema, ila kwa sababu ya fadhili zako, ila kwa sababu ya upendo wako mkuu Jehova, upendo wa agape Jehova. Ndiposa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wake ni wa 3 mstari wa kwanza, tazameni pendo la namna gani ambalo Baba umetupa sisi ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo siku ya leo, maana wote waliokupokea wewe uliwapa uwezo kuitwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako Rabi, na badala ya aibu utukufu wako umeonekana kwa maisha yetu. Tunakuabudu mchana tu wa leo, tunakuinua Simba wa Yuda, juu ya mapepo na hata majini, juu ya uchawi na hata uganga, na every spirit of opposition. Lord God Almighty, we do raise above you today as we dismantle every works of the devil, as we scatter the devil, pamoja na maajenti wake wote, tunawaharibu wote mchana tu wa leo, kila kazi ya adui katika ulimwengu wa roho kinyume na maisha yetu Jehova, mipango yote ya shetani kinyume nasi.
Katika ulimwengu wa roho Rabi, mambo ambayo tuyajua bado, Baba wewe unayajua, na unaenda kutupigania vita, maana uwezo ni wako Jehova. Hata kuna wengine under my voice walifanya uchawi bila kujua, na inatesa maisha yako, but today under this anointing, my Lord, my God, ninasimama kwa zamu yako kwa neema, nikisema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenituma mchana wa leo kuvunja kila nira, kila uchawi na hata uganga, kuvunja kila maagano ya shetani, kila kiapo kilichowekwa kinyume na mtu mahali hapa kinavunjika mchana tu wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo ambayo inakodolea macho kutoka makaburini, kutoka kuzimu, kutoka angani, vita za adui, mishale yote ya maadui kinyume nawe, tunakomesha kazi ya adui mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu pekee usiyekuwa na mawa wala kunyanzi. Jehova, wewe ambaye una ufisadi Mwokozi, wewe ambaye huwezi ukasema uongo, wewe ambaye huwezi ukachanganyikiwa, wewe ambaye huwezi ukalipwa wala kuungwa, ili ya kwamba upate kutuokoa Jehova. Jina la Bwana ni ngome imara, tumelikimbilia kama wenye haki ya kwamba tuwe salama Jehova. Tumekimbilia jina lako mchana wa leo, nyumba zetu ziwe ni salama, waume wake wetu awe ni salama, watoto wetu hata kwa masomo awe salama. Maroho ya kuwachanganya wakaribia mtihani, hiyo maroho tunaikemea mchana tu wa leo. Wanapojiandaa kwa mitihani ya end term, my Lord, my God, I pray today that may your favor and may your anointing be upon them right now in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ of Nazareth. He who said on the cross that it is finished, Jehovah. I declare, I do declare and decree today, every work of the devil, it is coming to an end in the name of Jesus Christ. Every work of the devil katika maisha ya mtu mahali hapa na anayesikia sauti hii, hata akiwa kule nje na ameamini, kila kazi ya adui inafika mwisho katika jina la Bwana wa mabwana. Baba mwenye rehema, uliyejawa na fadhila, huruma, mchungaji mwema, mchungaji mwema, maandiko yamesema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Hayo yote Yesu ulifanya, maana wewe ni mchungaji wetu mwema uliyetoa uhai wako kwa ajili yetu, ya kwamba tupate kuokolewa, ya kwamba tupate kukombolewa na kufunguliwa. Na unapotuweka huru Jehova, tunakuwa huru kweli kweli. Baba, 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 ninaomba mchana wa leo once more again, may you have a way in our midst, and may you deliver someone God right now, and may you touch somebody right now. Gusa mtu mahali hapa mchana wa leo aliye mgonjwa kwa mwili wake, ninatangaza uponyaji, maana maandiko yameniambia kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, wagonjwa wanapona. Inasema vile Yesu ulisema, enda uambie ule mbweha, wagonjwa wanapona. Injili inahubiriwa sauti B, na wagonjwa wanapona, na wafungwa wanafunguliwa, na walio chini wanainuliwa, na laana zinavunjika, na mapepo inaondoka ndani ya watu, na vifungo vinakatika. Enda uambie ule mbweha, watu wanaponywa mahali hapa. Enda uambie ule mbweha, watu wanakombolewa nyumba hii. Enda uambie ule mbweha, wewe mbweha mchawi, nakuambia uliyemfunga kule mashambani anafunguliwa mahali hapa, amekanyaga kwa hii sakafu na leo anakombolewa. Wewe mbweha mganga, ninakutangazia mchana wa leo, uliyefunga anafunguliwa hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi na Baba wa mbinguni, walio chini ya kongo la utumwa wote, mbweha ninakutangazia leo vifungo vinaondoka.
Yoyote inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Anything of the devil, it is coming to an end as from now in the name of Jesus Christ. Asante Jehova Jireh, asante Bwana wa mabwana. Watu wote wazame kwa maombi, watu wote wazame kwa maombi, watu wote wazame kwa maombi, watu wote wazame kwa maombi. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayoyaomba. Anaweza kuyafanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayawaza. Anaweza fanya mambo ya ajabu kuliko yale tunayafikiria. Jameni, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele. Baba, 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 ni nani kama wewe, Simba wa Yuda? Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Wewe ni Mungu unaposimama kwa zamu yako, mwanadamu anapata uhuru wa maisha yake, mambo makubwa yanapata kutendeka. I pray today in the name of the Lord Jesus Christ that may your anointing, my Father, be upon your people right now. And may this anointing rescue them kutokana na mitego ya adui katika jina la Jehova Jireh, katika jina la Baba wa mbinguni. Kila madhabahu iliyojengwa kinyume na mtu mahali hapa, siku ya leo inabomolewa. Jamani, watu wazame kwa maombi. Anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko ya tunayawaza hata kuyaomba. Anaenda beyond your expectations. As from today, kwa jina la Yesu, mambo itatendeka kuliko vile unatarajia. Atafanya zaidi ya matarajio yako, atafanya zaidi ya maombi yako, atafanya zaidi ya imani yako, atafanya zaidi ya vile ambao umemtumikia. Maana yeye si mwanadamu atakasema uongo. Watu wazame kwa maombi mchana wa leo, watu wazame kwa maombi mchana wa leo. Kuna nguvu zimeachiliwa za kuokoa mtu mahali hapa, za kuvunja kila nira na kukandamiza kila kazi yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai milele. Ebeneza, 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 Imanueli, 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 Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Baba wa mbinguni Jehova, waliokuwa wameandikiwa mauti, walioona kifo na macho, walipokulilia Jehova, ulituma neno lako likawaokoa na likawatoa ndani ya maangamizo. Baba, Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mchana wa leo, kwa neno ambalo umelituma Baba Jehova, kuna mtu amelipokea, kuna mtu ameliamini na analia machozi. Baba, ninaomba hilo neno likamuokoe na likamtoe katika maangamizo, likamtoe kwa maangamizo ya mapepo, likamtoe kwa maangamizo ya uchawi na uganga, likamtoe kwa maangamizo ya roho za mizimu na nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo neno ambalo umelituma, mtu amelipokea, ameliamini, analia leo machozi ya imani. Baba, ninaomba okoa mtu mahali hapa, komboa mtu mahali hapa mchana wa leo, ikiwa siku ya 8 mwezi wa 10, okoa mtu mahali hapa, iwe ni siku ataisha kikumbuka ya kwamba neno lake Bwana nilipolisikia nikaliamini, nikaliweka katika matendo, liliniokoa maisha yangu, lilinikomboa maisha yangu, lilikanitoa ndani ya maangamizo. Mchana wa leo kwa wale wanaamini, imefika zamu sasa, imefika zamu sasa ya kuanza kutolewa katika maangamizo ya shetani. Zamu sasa imefika ya kuanza kutolewa kwa maangamizo ya shetani. Zamu imefika ya nyumba yako, maisha yako, watoto wako wapendwa wanatolewa katika sasa maangamizo ya adui. Maisha yako mahali ilifichwa, imefika zamu ya kuondolewa na kutolewa katika maangamizo. Unatolewa kwa hiyo mapepo, unatolewa kwa hiyo majini, kwa hiyo uchawi, kwa hiyo uganga, kwa hiyo maroho, kwa hiyo magonjwa. Unatolewa mchana tu wa leo, unatolewa kwa hiyo magonjwa, unatolewa kwa hiyo maangamizo, Unatolewa kwa hiyo maangamizo. Roho wake Bwana anatembea, Roho wake Bwana anatembea, anakutana na mtu anaamini, na Roho anaanza kumtoa katika maangamizo ya adui, katika jina la Yesu Kristo. Huyo Roho atapigana na mapepo itaondoka, maana unatolewa katika maangamizo, unatolewa kwa vifungo, unatolewa kwa mikatale, unatolewa kwa laana, unatolewa kwa kila nguvu za giza na Roho wake Bwana, kwa sababu ya neno lake Jehova ambalo Bible imesema alituma neno lake likawaokoa na likawatoa katika maangamizo. Hilo neno linakutoa ndani ya maangamizo ya kila aina kwa maisha yako na maisha yangu, kwa jina lake Bwana Yesu Kristo. Watu wote wazame kwa maombi, kila mmoja aende kwa magoti na azame kwa maombi mchana wa leo. Neno lake Bwana lipe nafasi, peana nafasi kwa hili neno likafanye kazi kwa maisha yako leo, likafungue njia ambazo zimefungwa, likafungue kazi ambayo imefungwa, likafungue maono na ndoto ambayo imefungwa, likafungue maisha ambayo imefungwa, likafungue maana ndoto ambazo zimefungwa katika jina la Yesu Kristo, likafungue watoto ambao wamefungwa. Hiyo maroho yote inaondoka katika jina la Jehova Jireh, Baba wa mbinguni anayetenda mambo makubwa ya ajabu kwa macho yetu, anatutendea leo, anatutendea leo, anatutendea leo, anatutendea leo, anatendea mtu siku ya leo, anatendea mtu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Roho wake Bwana ameshuka nyumba hii, ninahisi nguvu zake sasa, ninahisi nguvu zake Bwana, ninahisi mpenyo wa Roho Bwana, Roho ambaye anatembea na anafanya mambo ya ajabu inatendeka kwa wanaoamini. Mambo ya ajabu inatendeka, mambo ya ajabu inatendeka. Unatolewa kwa hiyo maroho ambayo ilikuwa ikuangamize, unaponywa magonjwa na maradhi na chochote cha adui kinaondoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Iwe ni chakula ulikikula na kumbe kilikuwa na uchawi, hiyo uchawi leo inayeyuka ndani ya mwili wako. Iwe ni salamu walikusalimia, kumbe walikuwa wameguza madawa ya ushirikina, hii yote leo inafika ni mwisho. Iwe ni maneno waliyanena kinyume na maisha yako, leo yote inakanushwa. Iwe ni ibada waliifanya kinyume na maisha yako, hiyo ibada leo tunaipinga kwa ibada ya Baba wa mbinguni. Iwe ni madhabahu walijenga kinyume na maisha yako, hiyo madhabahu inabomoa, inapomokelewa leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mambo mapya inaanza, mambo mapya inaanza, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na kwa maajabu yake kwa wanadamu. Jameni, katika jina la Yesu Kristo, wimbo mpya itaimbwa ndani ya maisha yako kwa matendo makuu ya Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai daima. Weza Jehova, naweza Jehova, naweza Jehova, naweza Jehova, naweza Jehova.
Mungu wetu mtakatifu. Oh Jehovah, we thank you. Oh Jehovah, we thank you. Oh Jehovah, we thank you. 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 Thank you, Lord. We thank you. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank you. Lord.
Zaidi ya vile tuombavyo, Baba unaweza kutenda. Zaidi ya vile tuombavyo, Baba unaweza kutenda. Zaidi ya vile tuombavyo, Baba unaweza kutenda. Zaidi ya vile tuombavyo, Baba unaweza kutenda.
Baba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tunakushukuru Jehova. Tunakushukuru Jehova. We give you all the glory for you are our God. We give you glory, Lord.
We honor you.
Jehovah.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Give you glory.
We give you glory, Lord, as we honor you.
Jehovah.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh
Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, maana wewe ni Mungu pekee, tumetambua hivyo. Wewe ni Mungu usiyeweza kutuacha wala kututenga. Jina lako libarikiwe na kuinuliwa mchana wa leo kwa kazi kubwa ambayo umetenda nyumba hii mchana huu, maana neno lako limeokoa mtu na limetoka katika maangamizo. Sasa maana ikasema wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na kwa maajabu yake kwa wanadamu. Pokea utukufu na sifa zote, maana umetenda mema. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kukushukuru. Amen.